Crazy Rocket now available on PMBet.
Ray, Magoma ana hoja au hana hoja?
Naam. Well,
Asikilizwe au asisikilizwe?
Mi siamini kama kitu tu kinatokea out of the blue. Naamini inawezekana kuna vitu vya msingi ambavyo anajaribu kuongea, lakini jinsi ambavyo anavyofikisha na timing yake inawezekana ikawa inamhukumu.
Yeah.
Inawezekana ana hoja za msingi sasa, lakini jinsi ambavyo anazifikisha na wakati ambazo anazifikisha ndo timing imekuwa tatizo kwake. Alifikisha swala la jezi, kiasi wanachokipata Young Africans kwenye jezi ambazo wanauza 40,000 ni 1,500 mpaka 1,700 kama sikosei, kama kumbukumbu zangu ziko sawa, kwenye jezi ambayo wanauza 40,000.
1500.
Unaweza kuona ni kiasi gani haina manufaa makubwa kwao, pamoja na kwamba anapigaga ajenda ya kupeleka na kupush jezi iondoke. Hicho kitu alikiongea kilikuwa ni fasaha, lakini jinsi ambavyo alikuwa anakipresent ndio ilikuwa ni tatizo. Naamini kuna baadhi ya vitu ambavyo yuko na hoja, lakini sasa haitakiwi kuchanganya hoja na vitu personal. Yaani pale kuna hoja ambazo zinaonekana, lakini pia kuna vitu personal, na nafikiri uongozi wa Young Africans wanatakiwa wao kuchagua sasa, kuchuja yale ya msingi ambao wanaona wanayapata kutoka kwa Magoma na kuyapeleka juu na kuanza kuyachakata taratibu, kwa sababu mimi naamini ili kuwe na maendeleo basi lazima kuwe na mtu ambaye anakosoa. Pale ambapo anaona timu inakosea ama taasisi yote inakosea, kama kuna mapungufu basi wanatakiwa kurejea mezani na kuanza kunegotiate upya. Na masuala ya kimkataba tumekuwa kila siku tunazungumza hapa, na tumekuwa sisi ni moja kati ya watu ambao tunasema kusaini mkataba wa muda mrefu without knowing your evaluation yako baada ya miaka kadhaa itakuwaje ni shida. Huwezi ukaniambia thamani ya Yanga mwaka huu ndio itakuwa thamani ya Yanga miaka miwili ijayo.
Haiwezekani.
Inawezekana ikapanda kwa sababu sasa hivi ili
Yanga ya leo huwezi kulinganisha Yanga miaka miwili iliyopita.
of course, yani mara nyingi graph ya Young Africans sasa hivi inavyoonekana ni way to the top. Lakini kuanguka ni mara chache sana. Kwa hiyo mtu ambaye anakuwa anafaidika ni yule ambaye ana invest kwako kwa hela kawaida kwa miaka mingi kuliko yule ambaye anakuwa na invest kidogo kidogo, kwa sababu kadi kunakuwa kuna room of negotiation kadi ambavyo timu inazidi kuwa bora zaidi. Kwa hiyo nafikiri swala la kimikataba inawezekana Magoma ana hoja, lakini sasa jinsi ambavyo anaziassociate hoja zake na vitu vingine vingine basi vinafanya watu wampuuze. Lakini pia timing ambayo ameifanya nafikiri haikuwa appropriate, lakini wanasemaga hakuna right time ya kufichua maovu, lakini mimi naamini huwa kuna right time. Kwa hiyo nafikiri Young Africans inatakiwa kuchakata yale mazuri ambayo ameyatoa, lakini pia yale ambayo ni ya ovyo yapuuzwe.
Okay.
Hivi kwa mfano anayetengeneza jezi za Simba ni nani? Sunderland.
Sunderland.
Simba wanachukua bei gani pale?
Simba sijafuatilia.
Ukiachana na ile B mbili ambayo wanapata kwa msimu. Ikiuzwa jezi wanachukua shilingi ngapi?
Sijafuatilia ni shilingi ngapi.
Hapana, lakini Yanga so kuna mzigo wa GSM ambao wanaopata pia. Na
Milioni mia ngapi?
kama B 1.5.
Kwa mwaka?
Kwa mwaka ambayo inaingia hiyo. Lakini pia
Sio kwa miaka.
no. Kuna ile ambayo ilitolewa, sikumbuki ilikuwa ni bei ngapi ambayo ilitolewa kwa misimu mingapi? Mitano? Mitano, mitatu.
Yaani ilikuwa ni B moja point something.
B moja.
Ukigawa hiyo sio kwa mwaka tena. Yaani kwa mwaka anachukua almost milioni 300 kama kumbukumbu zangu ziko sawa.
Na okay.
Milioni?
300.
Okay.
Ambayo ndio inapatikana. Alafu bado na kwenye jezi pia na
Wanachukua shilingi 1,500 mpaka 1,700.
Hapa kwa taarifa ambazo nimeziona hapa chapchapu. Mkataba wamesaini wa bilioni 10.9.
Wa jezi.
Milioni 300 kwa mwaka.
Anachukua anasema
Milioni 300 kwa mwaka.
B ngapi?
Bilioni 10.9.
10.